Ally Kamwe, dakika 90 za game ya Simba dhidi ya Yanga, mchezo wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup zimemalizika. Goli laki kwa Yanga wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 lilofungwa na Feisal Salum dakika 26 tu ya mchezo. Unadhani Yanga walikuwa bora sehemu gani katika mchezo wa leo na kumaliza mechi mapema?
Yanga walikuwa bora kwenye mpango wao wa mechi, wakawa bora tena kwenye uchaguzi sahihi wa wachezaji. Unaweza kutokea nyakati ukawa na mpango mzuri wa mechi lakini ukawa hauna selection nzuri ya kikosi chako. Lakini kwa Nabi unaona kabisa dakika 180 ambazo alicheza na Simba pasina kufunga goli zilimtosha kufanya tathmini yake vizuri, na leo kuja na mpango tofauti, lakini pia na uchaguzi mzuri wa kikosi. Mpango ulikuwaje? Nabi alikuja kucheza leo na 3-5-2 kwa maana ya kuwa na back 3, lakini Juma Shaban na Shomari Kibwana akijaribu kuwatumia kama wing back. Imemlipa kwa sababu alimkuta pia Pablo amekuja na system tofauti kidogo, na nimekuwa na mshangao kwa sababu ukiangalia orodha ya majeraha ambapo kwenye kikosi cha Simba usingetegemea Pablo aje acheze 4-3-3 akiwa na offensive approach. Kumpanga Sadio Kanouté na Muzamiru Yassin with no creativity ndani yao, alafu wakacheze kama double offensive midfielder. Ni jambo ambalo lilinishtua na Nabi ni kama lilimsaidia sana kushinda hii mechi kwa sababu ile battle ya katikati ya kiwanja ikawa overloaded muda ambako Shomari Kibwana na Juma wanaingia katikati. Tadeo Lwanga muda mwingi ilimlazimu adhibiti zile 1v1 za Mayele na Makambo waliokuwa watengeneza na Onyango na Henok. Kwa hiyo defensive midfielder wa Simba alipokuwa anashuka kutengeneza msaada kwenye backline yake, ndiko nyakati ambako Faisal akapata uhuru, akapata nafasi kubwa ya kutembea na mpira kwa maeneo yale, kwa quality ya Faisal, power aliyokuwa nayo, target ambayo yuko nayo mara zote ni kujitafutia tu matatizo. Kwa hiyo nafikiri hii mechi pamoja na quality ambayo Yanga wako nayo kwenye kikosi chao, lakini Nabi ana deserve nyota 5. Kwangu mimi naweza kumrate kama man of the match kwenye mchezo huu, Professor Nabi.
Kamwe, leo Yanga wameonekana wakianza dakika ya kwanza tu na double striker. Unadhani hii ilisaidia kwa wao kupata nafasi na kufunga?
Dakika 180 ambazo Nabi amecheza na Simba, aligundua anapata wakati mgumu wa jinsi gani ya kunufaika pindi ambako Fiston Mayele anasimama katikati ya Onyango na Henok. Michezo iliyopita ulikuwa unaona distance kati ya Onyango na Henok ni mita 5 tu. Kwa hiyo akimweka pale Fiston katikati, namba 10 wake alikuwa hawezi kuja kuingia kwa kasi kwenye maeneo kwenye mfumo ule wa 4-2-3-1. Wings zake Saido na Moloko walikuwa wanachelewa kuingia kwenye maeneo. Kwa hiyo alichokifanya leo ni kumtengenezea uhuru zaidi Faisal Salum kwa kumuongeza Heritier Makambo. Makambo alikuwa anamtarget mara nyingi, alikuwa anamfuata Henok alafu anamuacha Joash akiwa na Mayele. Approach hiyo iliwafanya Simba wapate wakati mgumu kwa sababu hakuna center back yoyote katika hao wawili aliyekuwa comfortable muda ambako Simba hawana mpira. Na hata Simba alipokuwa na mpira, mpira akiushika Beno Wakolanya akichagua kuanza naye, hamuoni Henok, hamuoni Onyango akiwa huru kwa sababu hawa double strikers wa Yanga wanakwenda kukaa kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo nafikiri approach ambayo Nabi alikuja nao, ndio maana nakwambia inahitaji jicho la mbali zaidi mwalimu kufanya assessment yako na kuja na mpango mzuri zaidi wa kushinda mechi. Kwa hiyo aligundua madhaifu ya Simba wale ma center back wao na madhaifu ambayo yuko nao defense midfielder wa Simba ni kuweka double strikers na kunyima msaada, kumfanya Mayele sasa acheze 1v1 against striker mmoja, Makambo 1v1 against center back mmoja. Kwa hiyo ni kama ilikwenda ku expose wale ma center back wa Simba, lakini pia kumexpose zaidi defensive midfielder wa Simba Tadeo Lwanga ambaye ameanza kwenye mchezo wa leo.
Kipindi cha pili Simba alionekana amecheza vizuri kuliko kipindi cha kwanza. Nadhani kocha alifanya adjustment gani, kocha wa Simba?
Nafikiri mabadiliko haya yalichelewa sana. To be honest, mimi kwa mtazamo wangu, kuna nyakati unafika kwenye mechi 15 minutes zinakutosha kuona kwamba nilichokipanga hakiendi sawa siku ya leo. Sababu ambayo waliifanya haikuwa tu kumtoa Tadeo Lwanga na kumuingiza Larry Bwalya, ilikuwa pia ni mabadiliko ya ule mfumo ambao yuko nao. Alirudi kwenye 4-2-3-1 kwa maana Muzamiru na Kanouté kucheza kama pivot wawili, alafu Bwalya akadumbukia pale shimoni. Creativity ambayo yuko nao Bwalya angalau ilikuwa inaweza kuwafungua Dennis Kibu na Pape Ousmane Sakho. Hawa wawili umeona kwenye mechi ya leo muda mwingi walikuwa wanafanya turn za kurudi nyuma kwa sababu walikuwa hawareceive mpira wakiwa wanaitazama lango. Sasa Bwalya at least ana hiyo creativity ya kudribble mpira na kupiga hiyo penetration pass ambayo inaweza kumlazimisha Beki akimbie na winga pembeni. Kwa hiyo nafikiri second half, japo alichelewa sana kufanya mabadiliko yale, Simba walihitaji kubadilika kutoka kwenye 4-3-3 ambao walikuwa wazi sana na kurudi kwenye 4-2-3-1 ambayo angalau ingewatengenezea balance nzuri ya kucheza kwenye kujilinda na kushambulia.
Kamwe katika miaka 4 iliyopita Simba ameshinda karibia kila kitu cha ndani, akidominate, lakini msimu huu inaonekana akiwa chini ya kocha Pablo Franco amepoteza karibia kila kitu. Zaidi imebaki labda na kombe la Mapinduzi pekee. Ligi kuu kiuhalisia sawa utasema mpaka ashinde au bingwa, lakini ukweli Yanga ana asilimia zaidi ya 90 za kutoa ubingwa huo kwa idadi ya mechi zilizopo na kwa point anazohitaji. Unadhani Simba kama watafanya maamuzi ya kumuondoa Pablo Franco atakuwa ni sahihi, kwa sababu amepoteza kila kitu chini yake?
Sijui kwa nini matokeo ya Simba msimu huu yanahusishwa moja kwa moja na Pablo. Sawa, mwalimu yupo kwa ajili ya kufukuzwa, yupo kwa ajili ya kuulizwa baadhi ya mambo akiwa haendi sawa. Lakini nafikiri Simba ambacho wanakipitia ni transformation ya kikosi chao, kitu kile kile ambacho walikipitia Yanga miaka 4 iliyopita. Simba walikuwa na squad ambayo imekaa pamoja muda mrefu, na ukitazama ile squad wachezaji wengi dogo age ilikuwa imekwenda. Kwa sasa hivi kuna transformation inakuja ya kutoa baadhi ya wachezaji kuleta wengine. Sasa makosa nafikiri kwa opinion yangu yalianzia muda mrefu kwenye hiyo transformation, kubadilisha hao wachezaji ambao wapo kuwaleta wengine. Kwa hiyo wanapitia hizo nyakati. Sielewi kwa nini moja kwa moja anabebesha lawama Pablo wakati angekuwa na muda wa kutosha wa kuweza kuboresha timu yake kwa misimu ambayo inakuja. Ni mpira wetu, watakachokiamua viongozi sitakuwa na hoja nacho, lakini kwa jicho la kiufundi nafikiri Pablo hataki kubebeshwa mzigo wote wa lawama wa Simba kutokuwa chip chochote msimu huu.
Kwa upande wa usajili, do you think Simba msimu huu wamefeli au wachezaji ambao wamewasajili wanahitaji time?
Vyote viwili kwangu mimi vinaweza kuwa ni majibu sahihi. Kwa maana ya kufeli, tunamkumbuka Duncan Nyoni alishindwa kabisa kuingia kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo kuna namna ambavyo walifeli, lakini tukiwa fair, wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba ambao wanahitaji huo msaada, quality yao na waliokuja bado waliokuwepo quality yao ilikuwa kubwa kuliko juu. Unajua maana ya usajili ni kuleta mtu ambaye ana match standard ya ambaye yupo au yuko juu zaidi ya yule kwa ajili ya kupandisha standard ya yule. Lakini hao ukitazama waliokuja bado ililazimika tena Mohamed Hussein aendelee kucheza, bado Shomari Kapombe aendelee kutumika, bado muda mrefu sana kutumika. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambavyo.